Wakati tunaungana na Lina Yanga, shabiki wa wananchi Yanga Afrika, yeye tayari amekwisha kuwasili hapa mkoani Dodoma na rasmi anakwenda kuwashuhudia timu yake ikiumana dhidi ya Tabora United. Lina, mambo vipi?
Poa Kama kawa, niko sawa sawa.
Kama kawaida? Uko sawa sawa?
Alafu naona kama unaanja hujanywa chai asubuhi, shika kabuku kakutunze haka.
Umepoa sana mwanangu. Yaani hii buku mimi ndo ninywe chai.
Ah, nitakuongezea na nyingine. Unfortunately tuko wote hapa Kwa ajili ya chai.
Kwa ajili ya chai. Kwa sababu tuko wote.
Umeniambia nimepoa.
Waambie watu kabisa tuko wote.
Tuko wote.
Hapa tuko wote hapa Dodoma.
Tuko wote.
Waambie kabisa tupo wote hapa Dodoma.
Nipo na hii Alhaji hapa Dodoma.
Alhaji hapa Dodoma. Mimi na wewe.
Mimi na wewe tuko wote.
Tuko wote hapa. Haina basi, haina shida, limeisha hilo. Niambie namna ambavyo mnakwenda kucheza dhidi ya Tabora United.
Nakumalizia. Mimi naweza nikasema utakuwa ni mchezo wenye ugumu. First of all, unaona Dodoma Jiji, ti Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji vipi tena jamani? Tabora United.
Tabora United imepanda kutoka kwenye daraja championship imekuja kwenye ligi kuu. This means that amecheza mechi kama ngapi? Amecheza na Dodoma Jiji amewafunga, amecheza na Mtibwa amewafunga, amecheza na Tanzania Prison amewafunga, amecheza na KMC amedraw nao, amecheza na Singida amedraw nao, na yupo kwenye nafasi ya 10. Kwa hiyo naweza nikasema yupo kwenye 10 best. Kwa hiyo itakuwa ni mechi yenye ugumu wake. Kwa hiyo twende na respect. Kama mnavyojua timu ndogo zikicheza na timu kubwa waga zinakamia sana. Kama hii Tabora utaiona inaikamia Yanga, utafikiri yani ulikuwa
Yaani inaweza ikaja ikakamia sana.
hii kakamia we mpaka ukasema hivi hii ndo Kitayose au ni Tabora? Unajiuliza mara mbili maana ina majina mawili Kitayose au ni Tabora.
Na majina mawili. Mnaweza mkachanganyana msielewe mnacheza na Kitayose au Tabora.
Lehe. Au tunacheza na Tabora.
Lakini ndio hiyo hiyo moja.
Yeah, what I can say, as you have seen here, Kocha Gamondi, he had did a rotation. I can say when we do rotation equals to 4G. When we don't do rotation equals to 5G. Yani ndo hivyo kanuni, mathematician, when you are solving a calculation, you equals like that.
Kwa hiyo rotation inazalisha 4G. Lakini usipofanya rotation 5G.
Inazalisha 5G.
Kwa hiyo nyinyi mnataka ipi hapo?
Sisi tunataka both ziwe applied kwa sababu tunaenda kucheza na Tabora United, hatujawahi kuwa face before. Kwa hiyo lazima tutumie rotation ya kwanza, tuitesti, tubadilishe mifumo ya pili, ikiwezekana ipatikane hata 9G. Yaani mfano ikiingia, nimesema hivi, mfano ikiingia rotation ya kwanza ikafanya 5G, ya pili ikafanya 4G, tunapata 9G pale.
Umesemaje?
What the hell, yeah.
Tisa. Mechi ya ligi kuu hiyo.
Mechi ya ligi kuu, but what I can say, mimi siwadharau hawa Tabora United, ni wazuri bwana, ni wazuri. Ukiangalia hizo mechi nilizokupa takwimu zao walivyocheza wakadraw, ni timu nzuri na imepanda daraja. Ni kwa jinsi gani inafanyaje, inajituma. Ingekuwa ni timu nyingine unaona kama zingine zimepanda daraja lakini still hazifanyi vizuri, lakini zimepanda daraja, imepanda daraja inafanya vizuri.
Sawa sawa.
Kwa hiyo naweza nikasema wasije wakasingizia baadaye Tabora United kwamba tumetumia uwanja ambao sio wa nyumbani. Maana hivi karibuni walikuwa washaanza kuzua maneno maneno, kwa nini Yanga kwa kuwa uwanja umeshakubaliwa, kwa nini tusiende kucheza Tabora? Ally Kamwe akasema no, the match will be at Dodoma. It has been already arranged. We will play at Dodoma. Whenever you want it, whenever you don't want it.
Chochote kitakachotokea lazima mcheze Dodoma.
Chochote.
Kwa namna ambavyo mnakwenda kucheza na Tabora United ni mechi ambayo mnatafuta nafasi ya kuendelea kujisogeza ili Azam pale juu anaonyesha ushindani mkubwa sana. Mnadhani itawapa pressure sana?
What I can say, Azam bwana, sasa hivi wacha watambe tambe kidogo.
Watambe wakati wananyosha huko. Hivi mwangalie Azam we.
Mimi nawaangalia for sure, let me tell you, I've been watching, nimewatch ile mechi ya Kagera Sugar na Azam.
Mnasubiria kwa watu.
Kwa kweli sasa hivi kwenye naweza nikasema Azam, we were asking a lot of questions, we had a lot of suggestion, compromise that where are Azam FC faring. But now I can see Azam which we were wanting people, which had good players. Unajua ina wachezaji ambao yani wanaweza kukuofa vitu vizuri na unashangaa kwa nini hawafanyi vizuri. I can see Azam that is coming with high persistence, is coming with high quality. Yani inacheza vizuri, pasi zinaonana, yani wanakuwa na spirit. Kama naweza nikasema kocha Gamondi amewabadilisha. Mchezo Gamondi kwa sababu gani walikuwa wamezoea striker ndo anafunga.
Gamondi tena. Gamondi anabadilisha vipi?
Sasa hivi kila mtu Azam pale anajipigia. Wewe ulitegemea yule Bonge afunge magoli. Sasa hivi ana magoli mawili.
Bonge ni nani?
Bonge yule wa Azam kile kibonge bonge kile.
Ah, bwana usimuite hivyo. Yule anaitwa Alassane Diao.
Jitu mwitu msitu Alassane Diao. Ni striker yule.
Sasa ni striker.
Afu mdogo sana, miaka sijui 20 tu.
Mimi nikajuaga ni nani beki.
Bwana mdogo kabisa yule. Ukajua ni beki? Yule ni striker yule Alassane Diao, jitu mwitu msitu.
Kwa hiyo naweza nikasema wana kikosi kizuri sasa hivi Azam, siwezi kuwapinga. When you talk about in Tanzania, the most best club, the first one is Young Africans, Azam au wengine wanafuata.
Kuna Simba lakini.
Simba yani ndo nimesema hayo ni mengine, ni kadhalika.
Yaani Simba umeweka kwenye kundi la hal kadhalika kweli?
Alikadhalika.
Kwa nini umeweka kwenye kundi na kadhalika huko?
Kwa sababu they're still not convincing, yani they're still even the management it's not settled. As you see, soon we are hearing some rumors that Chama amesimamishwa, yani mambo ni mengi, yani hawaeleweki. When the management of a certain taasisi it's not settled, you cannot get a good management, you cannot manage something.
Sasa management ikiwa imara, si ndio hivyo kwamba akileta utovu wa nidhamu unasimamishwa?
Hapana, mimi tunarejelea kwa watu wawili. Nani alitegemea mwaka jana msimu uliopita tutamwacha Yannick Bangala? Nani alitegemea tutamwacha Djuma? Ni kwamba walileta hujuma hujuma za chini chini. Kwa hiyo Yanga ukileta hujuma sasa hivi, even if you are seeing Pacome akaleta hujuma, you are seeing Maxi akaleta hujuma, you are seeing Aziz Ki akaleta hujuma, tunamwacha. Yani ni red card, straight red card hiyo inaitwa.
Yeah.
Sio kwamba kuanza kukubeba unamsimamisha, it means unamsimamisha kwa muda.
Lakini kwa sababu inasemekana nyinyi mmetia mkono pale kwa Chama.
Panapo majaliwa akija freshi, asipokuja freshi.
Yaani wewe hujali
Chama mimi sijali kwa sababu Chama naonaga yani anatafunaga Big G yule.
kuliko kucheza. Mwamba Lusaka.
Mwamba Lusaka ana let me sasa hivi nikwambie, Chama wa msimu uliopita ndo alikuwa Chama mzuri namuona.
Unamzungumzia Chama huyu tunayemjua sisi au kuna Chama mwingine? Sio kama unazungumzia chama tawala.
Alikuwa ni mpishi mzuri, alikuwa anafanya assist,
Alikuwa na assist nyingi sana.
alikuwa na assist nyingi, yani katika kikosi cha Simba alikuwa ana contribute. Kama unaona sasa hivi Benchika anamwanzisha benchi, what do you expect? Una expect that kiwango cha Chama bado ni kile kile? No, you cannot lie me.
Lakini akiingia unamuonaje akipata nafasi?
Akipata nafasi at least anaonyesha onyesha vile vijitu, lakini sasa umeshawekwa class B, uanzi tena, it means you have ni class B hiyo.
Yaani kukaa benchi ni class B eh. Hivi akija pale akaungana na akina Max pale, yani akaa anamsaidia Max, anamsaidia Pacome na Azizi. Amuoni kama kazi itakuwa rahisi kwa wananchi?
Labda tutampa kazi kocha wa viungo.
Atakuwa na kazi kubwa sana.
Atakuwa na kazi kubwa maana kumfanyisha yani hajakaa fit kwa sababu mechi zake ni slow learner.
Hajakaa fiti kwenye viungo
I can say when you are learning something is a slow learner. Mchezaji ambaye ni Chama is a slow player. Kwa hiyo hapo tutampa kazi, inabidi sasa tuwe tunatenga na extra time of training Chama.
kwa ajili ya kocha. Yaani kocha wa viungo tu aanze kumsimamia Chama peke yake ili akae kwenye level ya Yanga.
Amsimamie Chama peke yake. Akae kwenye level yangu. Unamwona Aziz Ki sasa hivi ananyumbulika. Yaani ukisema inanyumbulika, inazalisha neno. Mdogo mdogo. Sasa hivi anatepeta pale, unamwona Aziz Ki anatembea, Aziz Ki anakimbia.
Kwa Chama akija pale atateseka.
Atateseka kwanza, asiposugua bench kwanza. It will be hard for him. I'm sorry for him. Instead we will increase the salary for coach of nanili viungo.
Viungo, okay. Yaani inabidi sasa akija Chama pale kocha wa viungo ongezewe pesa. Maana majukumu atakuwa mengi
Aongezewe pesa. Majukumu yatakuwa unawatrain wachezaji wa ndani au wachezaji wote, kuna ile teamwork, mnawatrain. Alafu baada ya hapo unaenda kumtrain Chama sasa ili aingie kwenye mfumo peke yake, yani hiyo ni etc.
peke yake. Ili ingie kwenye mfumo wa Yanga.
Aingie kwenye mfumo wa
Sasa shida ilikuwa ni wao kuna kocha viungo au yeye mwenyewe tu.
Kocha wa viungo huwezi kuwafanyisha hivi, unawatanulisha miguu tu kila siku, unawafanyisha, unawarukisha hivi ukategemea utapata wachezaji. Unaona mechi na nilivyo kocha wa viungo wa Yanga anachofanya. Yaani unafanya mazoezi yale Concord, yani mazoezi kweli, sio ya kubeza beza hapa.
Inabidi akija pale awe hatari kama Hafiz Konkoni. Mbona unacheka tena?
Aisee, kuna yeah.
Mbona unacheka tena? Na mbona unasikitika?
Usimkatie mtu tamaa, lakini kwa Hafiz tulipofikia tumeshakata tamaa.
Mmemkatia tamaa kabisa.
Hapana, inasikitisha.
Inasikitisha.
He was my friend, I can say. I was usually seeing, I was giving him hope. I was just saying, Hafiz, you're gonna be at a good performance. You're gonna maybe the environment has made you to don't adapt to the to don't adapt here in Tanzania. Maybe let's continue to give you time, but it's enough is enough.
Too much of something is harmful.
Kwani kama unasema tu kwamba hata akipewa thank you itakuwa jambo zuri.
Itakuwa fresh tu because kwa Yanga pale, as you are seeing this moment, siwezi kukwambia Bruno tuna striker. Striker mimi siwezi kukwambia tunaye ambaye yani anakizi vigezo kama vya Mayele. Hatumtaki kama Mayele, but we need a striker as a striker.
Sawa sawa.
Clement unamwona pale. Clement wakimwanzisha first ile 11, akimaliza dakika 90 kitete hichi.
Mzize huyo.
Mzize huyo. Yaani atakosa chance nyingi, yani inabidi yule a best substitution kwa Mzize ni nzuri sana. Alafu tunakuja kwa nani? Msonda. Msonda anakosa nafasi nyingi sana, lakini pale ambapo umtegemei ndo anakupa furaha.
Sawa sawa. Kwa hiyo mnahitaji kuongeza mshambuliaji.
Tunahitaji kuongeza mshambuliaji, kuongeza na winga ambaye in case huku kwa Max pamepwaya pwaya kidogo, as you're seeing Max michezo kama minne hivi hajakuwa na pace, hajakuwa na persistence nzuri sana.
Hajapo.
Kwa hiyo inabidi mfano kama Oscar Oscar, ila Oscar Oscar ni alikuwa anachambua juzi.
Afanyaje tena?
Kwa hiyo ikiwa mchango wa Max ni kuchomekea uwanjani, nani atakama nafasi? Ila binadamu wakati hao hao ndo alikuwa anamsifia Max day to day.
Leo anasema ikiwa kuchomekea.
Nimeamini bongo akiwa na mchango wa kuchomekea
Yaani mchango wake ndani ni kuchomekea tu.
binadamu tu,
Nimeona juzi Yao Yao naye amechomekea. Itakuwa kashamshauri. Kashaonyesha mchango wake.
Ila Yao Yao ni mtu na nusu yule, mtu na nusu wewe.
Hivi eh? Hivi pale kwenye dirisha dogo ili ukaambiwa tuongeze watu hapa, tupunguze watu. Nani inabidi apishe wengine?
Kwa kweli mimi kama Ngushi Ngushi, lakini mganga wake ni mkali, anaweza akabaki. Maana tulikuwa tunamtegemea msimu uliopita aondoke, lakini akabaki.
Kwenye mechi ya Yanga Day akaonyesha.
Akaonyesha.
Sema yes.
Nikasema yes, this is the prayer. This is Ngushi who we want. Akaja kwenye nanili ngao ya jamii tukashika vichwa mpaka moja kama aisenyie.
Kwenye ligi.
Inabidi ukweli sometimes tuseme ya kwa Hafiz Konkoni, nani nani.
Kwa hiyo Ngushi, mwingine
Basi nahisi mimi hao tu wao, kwa sababu ukimwangalia Faridi Musa anafanya vizuri, ukimwangalia Kibwana anafanya, Sure Boy umemuona ameanza anafanya vizuri, nani tena Mdathi Yaya anafanya vizuri, mwingine Msonda sawa, anakuwa akupi matokeo kwa wakati fulani, anakosa chances, lakini anakupa furaha ya anaonyesha kwamba ana spirit ya kufanya vizuri. Tunakuja kwa Skudu Makudubela. Kuna mtoto wa Yanga B juzi ameonyesha vitu vya Skudu Makudubela, sijamkariri jina. Watu wamekula ngapi? 4 huko. Yaani Yanga B wamekula 4. 4G, 5G ndo zinatembea kwa Yanga.
ndio zinawahusu sasa hivi.
Yaani ndo zinatembea.
Yaani nyie Yanga mnaangalia huko tu.
Yaani boulder, yaani mpaka natamani nicheze mapiano ningekuwa na Yanga mapiano.
Unawezaga? Skudu kasha wana nini kasha haribu.
Zinza. Hapana bwana.
Sio kwamba Skudu kawaharibu.
Unakumbuka siku ile amefunga akacheza mapiano bwana?
Nimeona ile. Watu walikuwa wanasubiri sana afunge.
I say. Na mke wake alivyoshangilia mpaka alikuwa ukute hapa alikuwa analisalia lile goli. Mume wangu naomba upate goli wasije wakasema mimi nakuharibu. Akapata alivyoshangilia.
Kaona yes.
Akasema mwamba huyo.
Kwa Tabora leo wajiandae na ngapi?
Leo Tabora mimi siwezi kuwakadiria. I'm not a predictor. If I could be a predictor, I could just predict that we are going to score them how much, but I hope we are going to score them. If you want to score them today, pale uwanja huu unaitwa uwanja wa Jamhuri na Garagara.
Mpaka wapi?
Garagara. Yani kuanzia pale na Garagara najiviringisha hivi kama nyoka hivi naviringika. Tusipowafunga.
Msipofunga.
Tusipowashinda, yani tusipopata ushindi mbele yao. Mimi na Garagara, yani nifate Bruno. Nani? Alhaji. Nifate na Garagara.
Bruno, unamzungumzia Bruno Kalolela?
Kalolela.
Unamtaja Bruno Kalolela.
Bruno sijui ndo huyo. Bruno amecheza, unajua Bruno Gomez amekosa na penalti juzi.
Sasa tunazungumza. Kwani wewe unanitaja mimi kama Bruno yupi?
Wewe nimekuchanganya na Bruno Gomez na Kalolela.
Bruno Gomez au Bruno Kalolela? Wote kwa pamoja. Lakini Kalolela unamjua. Basi haina shida. Imeisha hilo. Shukrani sana.
Okay, have a nice day. Let's go and enjoy football, Yanga football.